Tiffah Dangote amedhihirisha ile kauli ya kwamba yeye ndo mtoto wa star ambaye anajua kupendeza na anavaa mavazi expensive sana hapa Bongo. Unafahamu vizuri kwamba Tiffah ni mtoto wa Diamond Platnumz and of course amezaa na Zari the Boss Lady, ndio? Sasa hivi anaishi kule South Africa. Sasa kwa siku za hivi karibuni kumekuwa kuna kama kampeni ambayo inaendeshwa ya mtoto gani wa star ambaye anajua kupendeza na anavaa vizuri sana hapa Bongo. Unafahamu kwamba huyu Tiffah tunamuingiza hapa Bongo cause ni mtoto wa star ambaye anapatikana hapa Bongo. Kuna watoto wa mastaa wengi sana ambao wamekuja kujumuishwa na kutajwa majina yao kama Baby Fans, mtoto wa Hamisa Mobetto na Majizo amekuja kutajwa pia. And of course Maira Mane, mtoto wa Gimani, ametajwa kumshindanisha na huyu Tiffah, lakini pia kuna watoto kibao ambao wametajwa. Kuna Lola mtoto wa Whozu pamoja na Tunda ametajwa pia kati ya watoto wa mastaa ambao wanajua kupendeza pia. Lakini pia kwa watoto wa kiume wa mastaa ambao wametajwa, ametajwa mtoto wa Irene Uwoya ambaye anaitwa Krish, ametajwa mtoto wa Fevani na Rayvanny ambaye anaitwa Jaden Vani, and of course ametajwa mtoto wa Diamond pia na mtoto wa Zari the Boss Lady, namzungumzia Prince Nillan na watoto kibao ambao wametajwa hapo kwenye hiyo campaign ya mtoto gani wa star ambaye anajua kupendeza zaidi hapo Bongo. Sasa kwa upande wa Tiffah amekuja kitofauti zaidi. Kwanza huu mwezi ni mwezi wa birthday yake, inaonekana hii wiki inayoanza ndio itakuwa ni wiki ya birthday yake. I don't know au kama tayari itakuwa leo ni birthday yake. Kama ni tayari basi nitakupea story zaidi kuhusiana na birthday yake ya Tiffah Dangote, si ndio? Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuja kuposti video clip ya kwanza ambayo ilimuonesha yupo photoshoot anapiga picha kwa ajili ya birthday yake. And of course comments zilikuwa nyingi sana, wananzengo wakimzungumzia baada ya kuonekana na hilo gauni expensive sana. Natambua unafahamu kwamba hilo gauni ambalo amelivaa hapo sio mchezo, yani lina kosi pesa ndefu sana. And of course hilo lilikuwa ni gauni tu kwa ajili ya birthday yake. Photoshoot, ndio gauni ambalo linashika mpaka chini. Unaweza kusema kwamba Tiffah ni bibi harusi na aliachia mgongo wazi, means kwamba anajiamini sana na mwili wake, cause Tiffah pia ana ngozi nzuri sana, si ndio? Sasa baada ya kuposti hii video, kuna wananzengo wengi sana ambao walikuja kumzungumzia Tiffah kwamba kapendeza kinoma noma, na gauni lake lilikuwa la kitofauti sana na gauni ambalo expensive kinoma noma, si ndio? Sasa siku ya leo mapema sana Tiffah amekuja kuposti hizi picha ambazo zinamuonesha akiwa amevalia mavazi yale yale lakini ya kitofauti kidogo. Hapa alibadilisha na kuvaa ile vazi ambalo lina muonekano kama wa malaika fulani hivi. Unafahamu kwamba malaika wamekuwa wakitajwa wana mabawa. So hapa alijaribu kuweka muonekano wa malaika kwenye hiyo picha ambayo alipiga, na hiyo location ambayo unaiona hapo ni location noma sana, lakini ni location ya kuwekewa, yani ya kuedit, ndio? So Tiffah ameonekana vizuri sana, na kuna hii picha ambayo imekuja kuwafurahisha watu wengi sana. Ameonekana design fulani hivi kama amemshika farasi, but sio farasi wa kweli, cause hii picha kama nilivyokuambia ni ya kuedit. So kwanza kitu ambacho unatakiwa kufahamu kwamba hii wiki ni wiki ya birthday ya Tiffah Dangote, na hapa aliposti aliandika "My birthday loading", ndio birthday ya Tiffah, lakini huko juu alikuja kuandika "Here is to making miaka 8", yani kama kuikaribisha au kuiandaa miaka 8. Inaonekana hizi ni photoshoot kwa ajili ya birthday yake. Umeshuhudia hii system imekuwa kwa master wengi sana, watu maarufu wamekuwa wana huu utaratibu wa kupiga picha nyingi sana kuteka attention kwa ajili ya birthday zao. Umeshuhudia Fahyvanny wa hapa Bongo kafanya hivyo, Kajala kafanya hivyo, na Paula pia akafanya hivyo, wanapiga picha nyingi sana kwa ajili ya birthday zao. So na Tiffah pia ameamua kufanya hivyo, kupiga picha kwa ajili ya birthday yake. So watu wengi wanasubiria birthday itakuwa ni aina gani, birthday itakuwa ina mvuto gani? Ndio kwamba Tiffah ni mmoja kati ya mtu ambaye anafahamika na watu wengi sana na ni mtoto wa star Diamond Platnumz, mtoto wa Zari the Boss Lady ambaye yeye anajiita bilionea, si ndio? So tunasubiria kuona itakuwa ni birthday ya mtindo gani, birthday ya aina gani ya Tiffah Dangote. Sasa nataka nikusomee tu comment za watu wengi sana ambao wamekuja kucomment baada ya Tiffah kuposti hizi picha na hii video kwamba birthday yake ipo hivi karibuni inakuja. Yaani muonekano wake ni noma sana, kaonekana vizuri. Mimi pia nampa credit zangu hapa. Ukija kwenye hii video ambayo aliposti kwa mara ya kwanza kabisa, kuna watu ambao wamekuja kucomment. Kwanza kabla hapo, kuna huyu mtu ambaye anamvalisha anaitwa Diana Vance. Huyu ni mtu ambaye anavalisha watu wengi sana Kule South Africa, na mama yake pia Zari the Boss Lady anamvalisha, so ameona pia amtumie kwenye hiyo birthday ya mtoto wake kumvalisha kwa ajili ya kupiga picha, si ndio? So nataka nikusomee tu hizo comment ambazo watu wengi sana wamekuja comment wa hapa Bongo pia ambao wamecomment ni wengi sana. Namuona Riyama Hadi kaandika vimoja vya makopakopa. Mwingine huyo kaja kuandika kwamba leo kafanana na mama yake kweli, even how she pose, she knows all about poppers like boss ladies, ndio. She looks like Brianna in the soap called Prima Donna, so cute, ndio. Huyu alikuja kuweka utani hivi kumzungumzia Brianna, anaonekana kama Brianna. And of course watu wengi sana wamekuja kucomment hapa wa thousands wengi sana ambao wamekuja kucomment kwenye hii picha. Mwingine akaja kuandika kwamba kafanana na Mheshimiwa Jokate Mwegelo. I don't know wewe pia unamuonaje hapo kwenye hiyo video? Kweli kafanana na Jokate au yupo hapo vipi? Kwenye hii picha sasa ambayo amekuja kuiposti kwa leo, muda mchache tu ambao umepita hapa, watu wengi wamekuja kumwish birthday yake. Naona hapa huyu kaja kuandika happy birthday, happy birthday little one. Happy birthday beautiful princess Tiffah, wishing you may more happy years to come. Yani anamtakia miaka mingi sana. Mwingine kuandika kwamba hii ndio photoshoot sasa. Happy birthday Latifa, happy warm marathon Pwiri. HBD mtoto Afrika, Mungu akujalie ukue ufike mbali na uwe na medali, maadili mema inshallah. Happy birthday dada T, Tiffah Dangote, si ndio? Happy birthday princess, happy Latifa princess, baby Simba, happiest birthday. You are blessed, you were born for greatness. Welcome to design, si ndio? Watu wengi sana ambao wamekuja kucomment hapa na kuonesha reaction zao kwenye birthday ya mtoto wa Tiffah Dangote, lakini hapa tumezungumzia vazi lake kwa asilimia kubwa sana, tutazungumzia birthday yake kwa asilimia kubwa sana. So baadaye nitakuja kuletea tena story ya birthday yake, vitu gani ambavyo vimetokea, vitu gani ambavyo watu wengi wanavitegemea kwenye birthday yake, kwa sababu kwamba ni birthday ya mtoto wa star. So we expect kuona vitu vingi sana ambavyo vitatokea kwenye hiyo birthday yake, si ndio? So huyo ni Tiffah Dangote ambaye tumemtazama hapo, ameingia kwenye hii list siku ya leo. Vitu ni vingi sana kwake. Make sure subscribe na turn on alama notification ya kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, just stick around. Bye bye. More happy years to come. Yani anamtakia miaka mingi sana. Kumekuja kuandika kwamba hii ndio photoshoot sasa. Happy birthday Latifa. Happy warm marathon Pwiri. HBD mtoto Afrika, Mungu akujalie ukue ufike mbali na uwe na medali, maadili mema inshallah. Happy birthday dada T, Tiffah Dangote, si ndio? Happy birthday princess, happy Latifa princess, baby Simba, happiest birthday. You are blessed, you were born for greatness. Welcome to design, si ndio? Watu wengi sana ambao wamekuja kucomment hapa na kuonesha reaction zao kwenye birthday.